Mambo mengi sana kwenye maisha tumekuwa tukikutana nayo na tunayaona ya kawaida sana, lakini baadhi ya mambo tunapokutana nayo kwenye maisha huwa ndo tuna paniki na kuyachukulia uzito zaidi. Sasa kiuhalisia kwenye maisha, huo sio utaratibu ulio rafiki na ulio mzuri. Mara nyingi mwanadamu au mtu anapokutana na vitu vya kutishatisha, vibaya vibaya, mtu akamfanyia mambo ya hovyo, huwa anachukulia asili azili zaidi kuliko anapokutana na mtu ambaye anamfanyia vitu ambavyo ni right. Sasa kwenye maisha hususan kwenye mahusiano yetu, mtu anapokutana na mtu ambaye kidogo ana tabia za hovyo, basi atapaniki sana, eh? Atalalamika mno, yani huyo kwenye maisha kila akikutana na rafiki yake, bwana mimi bwana yule mtu yuko hivi, yule bwana mimi mtu eh? Hususa unapokutana labda na mwenzi msaliti. Sasa unapokutana na mwenzi msaliti unakuta ndo naiblandi sana ile tabia mbaya kuliko vitu vingine. Inawezekana ni sahihi kwa sababu vinakupaini. Lakini pia unaweza ukawa umekutana labda na mwenzi mwenye tabia ambazo sio best. Ukute labda yuko kwenye hali fulani hivi ambayo haikubariki, haikupi furaha na amani kwake, basi unalibebelea lile bango kwa sababu ya ule udhaifu wake. Lakini ni mara chache sana kubeba mazuri na kuyapeperusha ya mwenzi. Na hii sio tu kwenye ndoa, hata kwenye uchumba. Labda mchumba wako ni mwongo, basi ule uongo ndo inakuwa kitu cha kukibeba zaidi kuliko hata maneno kadhaa ambayo anaweza akakwambia ukweli. Unaweza ukajikuta labda mchumba wako labda yuko kwenye hali fulani ambayo yani wewe unaona haiendani na jamii. Sasa unapokuwa ukiwa kwenye hiyo hali inapelekea yani ndo ukabebelea hilo kuliko hata mazuri yake mengine. Lakini tunasahau kuna mambo fulani ambayo tunakutana nayo tunashindwa kuyabeba. Lakini nataka nikuonyeshe baadhi ya vitu ambavyo ukikutana navyo kwa mwenzi mshukuru sana Mungu. Awe mchumba, awe mke, awe mume, ni vizuri sana ukamrudishia sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule ndiye amemuumba. Basi pamoja na yote mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu unapokutana na mtu ambaye ameamua kukukubali jinsi ulivyo. Mshukuru Mungu rafiki yangu. Mara nyingi sana watu wanapokutana na wenzi ambao wamewakubali kwa jinsi ulivyo, yani anakukubali tu. Watu wengi sana huwa wanachukulia kawaida kawaida. Yani anaona kwamba this is a normal life, yani maisha ni ya kawaida, kwamba hivi vitu mbona ni kawaida tu. Alafu unaweza usimchukulie manani, lakini ukae ukijua kwamba tayari yeye kajikana, tayari yeye kaachana na vitu vile vyote ambavyo anavipenda, lakini kaamua kukukubali jinsi ulivyo. Bwana, please mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini sio tu hilo, akaamua kuikubali hali yako ya kiuchumi. Yaani kukubali wewe jinsi ulivyo, manake yani vile wewe muonekano, fikra zako amekukubali. Sasa ameamua kwenda mbali zaidi, amekubali na maisha yako yote ya kiuchumi pia. Ameamua kukubali na hali yako ile. Ni vizuri sana ukamshukuru Mungu rafiki yangu, kwa sababu sio wengi ambao wana ability. Ni kweli wapo, lakini sio wengi. Kwa hiyo kama yuko mchumba amekukubali vile jinsi ulivyo, kwenye uchumi wako, ameamua kukukubali, iwe mwanamke iwe mwanaume, amekukubali jinsi ulivyo, mshukuru Mungu sana, kwa sababu baadhi ya watu hawawezi kuwa na uhusiano. Sio wote, sio wote. Napozungumzia baadhi, manake ni vitu ambavyo vinaapia kwa jamii, lakini sio wote wana tabia kama hizo. Kuna mtu mwingine anatamani kuwa na girlfriend ambaye ana pesa. Mwingine anatamani kuwa na girlfriend ambayo hana pesa. Mwingine anatamani kuwa na boyfriend au mume ambaye hana pesa. Kipindi hicho yeye anatamani kipato chake kiwe kio juu, lakini mwingine anatamani kuwa na mwanaume ambaye mwenye pesa zaidi ili aweze kukidhi mahitaji yake. Lakini kuna mtu mwingine hicho kinakuwa sio kigezo kikubwa, kikubwa kinakuwa upendo. Kwa hiyo unapokutana na mtu ambaye ameamua kukukubali Kwa hali yako yoyote ya kiuchumi aliyokukuta nayo, mshukuru Mungu rafiki yangu. Lakini si tu hivyo, ukikutana na mwenzi ambaye ameamua kuwakubali wazazi wako pia, ili jambo la ziada, halo, mimi nakwambia ukweli. Kwa hiyo unakuta mwenzi ameamua kuwakubali wazazi wako jinsi walivyo, hata kama ni vikongwe, hata kama uko kwenye hali fulani, unajua kwenye maisha kuna vitu vingi ambavyo vinaweza visimvutie mtu, lakini akaamua kuvichukulia jinsi vilivyo. Bro, haya matendo, sister, haya matendo, mshukuru Mungu sana. Usiyachukulie kawaida rafiki yangu. Unapokutana na mambo kama haya halafu akayakubali, akakukubali hali yako ya uchumi, akakubali hali yako ya mazingira ya kifamilia, akakubali wewe jinsi ulivyo, akakukubali. Ni vizuri sana tumrudishie sifa na utukufu Mwenyezi Mungu, kwa sababu sio kawaida na sio wote wanaoweza kufanya hivyo. MC Kakatiba Official, The Gold Voice.